Yo, what up? This is Konde Boy Harmonize from Tanzania. Check out my show on Sick Live. Boom!
You there? You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today, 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 today. I wanna make you feel good. I swear you gon' feel so you there. You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today.
Kutoka Konde Music Worldwide, Anjella ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sina Bahati. Yaani hajabahatika yeye kwenye masuala ya mahusiano. Alichokiimba humu ndani, kwanza tumpongeze kwa ufundi mkubwa sana kwenye masuala ya uandishi. Tangu tumemfahamu Anjella, yule ambaye alikuwa akiimba covers, akaja kutoka na kama ikiwa ni official single yake ya kwanza kabisa tangu aingie Konde Music Worldwide na kutambulisha kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Akaja kutoa ngoma nyingine Nobody, na sasa hivi amekuja na hii Sina Bahati. Ngoma zote tatu kiukweli ni kali na ameweza kuprove hilo kwamba ana uwezo mkubwa pia kwenye masuala ya kuandika. Nakumbuka alikuja hapa kwenye Chill na Sky akaeleza kwamba yeye ni mwandishi mzuri, ingawa sometimes anapewa mawazo na timu yake ya Konde Gang, Harmonize na wasanii wengine wote ambao wapo pale Konde Gang, huo sometimes wanasaidia kuweka mawazo yao na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku amejikuta akitoa kazi hizi bora kabisa tangu tumfahamu kwenye muziki. Kazi ya tatu Sina Bahati, na ni ngoma kali sana kwa maana ya audio, tukianzia hapo kwenye uandishi, melodies na namna ambavyo mwenyewe ameweza kuimba humu ndani, ni amefanya kitu kikubwa sana kiukweli. So imekwisha toka video ambayo imetoka leo hii. Video nayo tumependa story. Tulikuwa tunatazama video hapa tukazungumza mengi sana kuhusiana na video.
Yeah.
So I hope utaenjoy pia kusikia mitazamo yetu kuhusiana na video hii mpya ya Anjella Sina Bahati.
Na ulisahau pia kazi yake na AT, si size yako.
Oh yeah, hasa ile sio yake, ile alishirikishwa
Mbona hapa imesema ni ATX Anjella.
X. Lakini AT alisema ni wimbo wake, ila kapewa na I mean kamshirikisha Anjella, alikuja kusema hapa, yes.
Ah. Ah, okay. Okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo video imetoka leo na humo kwenye video kwanza kuna watu ambao pengine unawafahamu ni maarufu. Yupo Kalisa, huyu ni Mr Africa. Lakini pia yupo Nicole Modo ambaye alionekana pia kwenye video ya Harmonize Bedroom.
Bedroom.
Yupo MC Garabi, miongoni mwa ma MC maarufu sana kutokea Dar es Salaam, lakini pia sasa hivi anaigiza kupitia series ya Jua Kali.
Barua.
So story ya video iko hivi kwamba Kalisa na Anjella wana mahusiano ya kimapenzi, ila Kalisa ndo hivyo maisha yake magumu. Kuna msemo unasema nini, pangu pakavu, Peche ya lolo.
Ya picha lolo.
Maisha yake magumu, anafanya kazi ya kuponda ponda kokoto zile. Nadhani wale wanaoelewa hii kazi watakuwa wanafahamu ugumu wa mtu anayefanya kazi ya kuponda kokoto. Kwa hiyo maisha yake ni bado, yani bado anajitafuta, au sio? Ndio hivyo tena, mapenzi yamekolea na nini. Na mwanzoni kabisa inaonekana jamaa kama anaponda ponda kokoto hivi, Anjella ndio hivyo anakuja kumletea mpenzi wake chakula kazini na masuala kama hayo. So siku moja Kalisa ameenda zake gym, anapasha pale, amemaliza kupasha, mrembo Nicole naye alikuwepo kwenye hiyo hiyo gym, naye alikuwa akipiga tizi. So wakati anatoka Nicole ameshika simu, ameshika viatu. Tunajua tuna wadada vitu vingi. Viatu vikamponyoka vikawa vimedondoka chini. So Kalisa hapa anaamua kuonyesha ugentleman, anakuja kuchukua vile viatu na kumpatia Nicole. Nicole kwa kufanyiwa kile kitendo anajikuta amepagawa. Kupagawa kwake anaamua kumpa namba Kalisa. Kalisa mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye yuko ana furaha sana kuweza kupata namba ya Nicole, kwa sababu pengine hawa ni wanawake ambao pengine anawazimia kwa namna moja ama nyingine. Alafu ukielewa, yeah.
Pale kuna uhalisia pale kuhusu Nicole na Kalisa, ndo vitu vyake vile. Yaani tukiacha masuala ya nyimbo, ndo vitu vya Kalisa vile.
Ndio vitu vya yeah.
Watu kama kina Nicole, kina Posh Queen, kina Suraya kama au Sanchi, ndo watu wake Kalisa.
Au sio? Yeah. Lakini kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba kwa sababu Kalisa maisha yake ni magumu, so kutana na mdada kama huyu ambaye anaonekana kama amefanikiwa, kwake yeye anaonekana anaona kama ni bahati, kwa sababu maybe anaweza akamtoa kimaisha kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Tunazungumzia kutokana na hii story ambayo ipo kwenye hii video ya Sina Bahati ya kwake Anjella. So baada ya hapo anaanza kuwasiliana, wanaingia kwenye mahusiano. Kalisa bila ya kujua kwamba Nicole ni mke wa mtu na mwanaume ambaye amemuoa Nicole ni MC Garabi, au sio? So Kalisa ana fall kwenye penzi zito kabisa la Nicole, wanaanza mpaka kuandikwa kwenye magazeti, inakuwa ni story kubwa. Story inamfikia Anjella. Anjella anakuja kuletewa magazeti, anakuta mpenzi wake ametokea huko kwamba yupo kwenye mahusiano na Nicole, wanakula bata na nini. So siku moja Kalisa anarudi nyumbani, Anjella anamuuliza vipi, anamuonesha hilo gazeti. Baada ya hapo Kalisa ni kama anamzingua Anjella hivi, anampiga mpaka mtama. Anjella anadondoka chini na kupoteza maisha. Kalisa hakujua hicho kitu kama amemsababishia umauti mpenzi wake baada ya kile ambacho amekifanya, which ni kumpiga huo mtama na kumwangusha chini. Kalisa baada ya hapo kama ana mind hivi, alafu anatoka Kwenda nyumbani kwa Nicole. Baada ya kufika anazuiliwa getini. Anazuiliwa getini kwa sababu tayari Nicole yupo ndani kweli, lakini hiyo siku mume wake yupo. Unaona bwana. Kwa hiyo Nicole anaona ni ngumu tena kumruhusu Kalisa aje ndani kwa sababu litatokea swala la fumanizi hapo. So Kalisa anafukuzwa, anarudi kwake, anakuja kumkuta Anjella amepoteza maisha. So ni story fulani ambayo kiukweli nzuri sana. Kama hujaitazama ama kama umekwishaitazama basi utakuwa umeona hicho ambacho tunakizungumza. Inawezekana pia umetazama na hujaelewa story. Inatokeaga hivyo sometimes. Umeangalia video mpaka mwisho ila umeshindwa kuconnect matukio. So tunakusaidia hapa kuelewa at least hicho ambacho kimefanyika humu ndani kupitia Sina Bahati ya kwake Anjella.
Hii inaitwa kuua bila kukusudia.
Yeah.
Kwa sababu alipompiga mtama pale inaonekana Anjella ameangukia kisogo. Kwa hiyo na akazima hapo hapo.
Mhm.
Mchizi hakujua wakati anatoka kumbe tayari mkewe ameshafanyaje? Ameshakufa. Lakini ambacho ni nilikuwa naangalia wakati inaanza hii video, kuna hii picha ya drone ambayo inapiga kwa juu. Haya mazingira nikiangalia si kama si da hivi, kuna baadhi ya majengo unayakuta Zanzibar Zanzibar hivi, Bagamoyo Bagamoyo, lakini kwa sababu majengo ni mengi pengine inawezekana ikawa ni Zanzibar kwa sababu ya majengo kidogo ya kale ambayo yapo.
Mm. Yeah.
Na kwenye masuala ya story, kama unakumbuka, kuna baadhi ya story inaanza mwanzo katikati mwisho au mwisho katikati mwanzo. Kwa hiyo hii hapa video ya Anjella Sina Bahati, nafikiri wao wameona hii imeanza mwisho kwa sababu inaanza Anjella yuko chini pale na Kalisa analia sana. Kwa hiyo imeanza mwisho alafu inakuja mwanzo katikati ili kuweza kuona somo zima katika video likoje.
Mhm.
Kwa hiyo ni video ambayo mimi binafsi huwa nasemaga, unakuta msanii anaweza akaachia audio, umeona ikawa kali sana, lakini kuja kuangalia video unakuta audio ni kali kuliko video.
Yeah.
Yaani unakuta hakuna uwiano. Lakini kwenye Sina Bahati unaona kabisa niwapongeze sana Anjella na timu yake kwa sababu ukiangalia video imekuwa na uhalisia, umeona, kwa asilimia kubwa sana. Ukisikiliza audio vyote vimeendana. Kwa hiyo kwa hili kwanza ni wapongeze kwa kuweza kufanya audio kali lakini pia video kali. Uandishi humu ndani Anjella kama unavyosema ameua sana, na ni ngoma ambayo mimi unajua hakuna kitu kigumu kama kusikiliza ngoma kwa mara ya kwanza alafu kaipenda.
Mhm.
Kuna mwingine namchukua muda kidogo kusikiliza, labda hata siku mbili, siku fulani zipite, unakuta ndio anakuwa anaielewa ngoma. Lakini hii mimi nilivyosikia mara ya kwanza tu unaona kabisa niliipenda, na ni wazi kabisa hata wewe unaona kabisa uandishi ambao umefanyika humu ndani, melody ni kali. Kwa hiyo Anjella ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana sana yani.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana kwao, na humu ametia huruma kweli mwanangu, anavyoimba analia na kijora chake hichi kimepauka, nywele ziko vurugu vurugu, sofa fulani hivi ile ya zamani zamani, ile sofa la zebra sijui ni tiger lina mistari mistari ile, unaona eh?
Mhm. Katendwa. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo lakini ukimwangalia Kalisa na Anjella kiuhalisia ni kwamba ni kama vile wanaishi maisha magumu, lakini mshikaji Mnyamwezi yani ana maisha magumu lakini anajiongeza, yani mchizi gym nini, unaona?
Lakini anajitahidi kupendeza na kuzingatia masuala ya gym kama unavyosema.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni video kali sana.
Sawa, so kama hujaitazama ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake Anjella. Chukua time yako pia kwenda kusupport mziki huu wa Anjella ambaye anazidi kukua, bado ni msanii mchanga, tunamweka katika kundi hilo kwa sababu ana ngoma tatu tu, lakini ngoma zote ameonyesha kwamba hajaja kucheza kwenye hii industry, amekuja kufanya kazi, au sio?
Mawe.
Una mtazamo gani kama umeitazama video hii? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Kama hujaitazama nenda kaicheck sasa hivi, alafu pengine utarudi na mengi ya kusema kupitia uchambuzi huu. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.